Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kwa siku ya pili William Samoei Ruto bado anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Samburu County. Hapo jana William Samoei Ruto alianza kuzindua miradi, alianza kufungua mashule, na siku ya leo watazamaji wangu, bado William Samoei Ruto anaendelea kuzindua barabara ama maendeleo ambayo yatakuwa yanazidi kufanyiwa watu wa Samburu County. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, kufahamisha na vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule Samburu County na ni changamoto gani ambazo anaendelea kukumbana nazo, ningependa kuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, maendeleo imekuwa ndio jambo ambalo analipatia kipaumbele sasa hivi. Tunapokaribia pale mwaka wa 2027, William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba muda umeyoma na mambo mengi ambayo aliwapromise wananchi bado hayajatimiza na mengine hata hayajayaanzisha, na kwa hivyo hii miaka miwili na nusu ambayo imebaki, sasa ni jukumu lake ahakikisha kwamba ametimiza hiyo miradi, ametimiza maendeleo ili kurudisha imani yake kwa wananchi. Na kwa hivyo William Samoei Ruto hapo jana alikuwa kule Samburu, leo bado yuko Samburu, anaendelea na ziara zake za maendeleo na pia ziara zake za kisiasa. William Samoei Ruto amekuja kugundua ya kwamba kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa tishio na mpinzani mkubwa ya serikali ya Kenya Kwanza ni Rigathi Gachagua. Na unaona hata eneo ambalo William Samoei Ruto alilipenda, eneo ambalo lilimsaidia kwa nusu ya zile kura ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022, nazungumzia eneo la Mlima Kenya, watazamaji wangu, William Samoei Ruto sasa hivi anajua kwamba mambo kwa ground yamebadilika. Rigathi Gachagua ambayo walidhani ya kwamba wakimng'atua mamlakani ataisha baada ya siku kadhaa, sasa ndio Rigathi Gachagua ambaye amekuja kukubalika pale ground. Sio Mlima Kenya peke yake, watazamaji wangu, maeneo mengi sasa hivi hapa nchini Kenya yamekuja kumpenda Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hahitaji kulipa mtu yoyote ili ahudhurie mikutano zake. Rigathi Gachagua hahitaji umati wa kulipwa. Rigathi Gachagua yeye anajua kabisa ground iko na yeye na watu wamekuja kumsupport. Hata uchaguzi ukiweza kufanyika sasa hivi, hata ule uchaguzi tu wa maoni kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, utaona asilimia kubwa itampendelea Rigathi Gachagua na kumchagua yeye. Watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendelea na hizi ziara zake kule maeneo ya Samburu County siku ya leo, kuna breaking news ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kule Marekani, kule United States, kuhusiana na safari ya naibu wa rais wa Donald Trump ambaye alikuwa amepangiwa kukuja hapa nchini Kenya, na habari zinasema kwamba hiyo safari yake sasa ameweza kuiahirisha. Vile ambavyo alikuwa amepanga kuja kumtembelea William Samoei Ruto hapa nchini Kenya, naibu wa rais wa United States, sasa ameahirisha hiyo safari yake na haijulikani ni siku gani sasa atapanga hiyo safari yake na kuja hapa nchini Kenya. Kumbuka watazamaji wangu, tangu Donald Trump achukue uongozi kama rais wa United States, yeye na pia huyu naibu wake hawajawahi kuonekana hapa nchini Kenya. Na unaona sasa kuna safari ambayo ilikuwa imepangwa na huyu JD Vance ambaye ndio naibu wa rais wa Donald Trump, alikuwa akuje hapa nchini Kenya kwenye ziara zake tu za kuendelea kutengeneza uhusiano mwema kati ya nchi ya US na Kenya. Lakini sasa mambo yameenda kinyume na matarajio ya William Samoei Ruto, kwa sababu ghafla hiyo shughuli imeweza kusitishwa, hiyo safari hakuna. Na kwa hivyo ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba wale viongozi wakubwa hapa duniani wanaendelea kujitenga na utawala wake. US Vice President JD Vance visit to Kenya officially cancelled. Prime CS Musalia Mudavadi confirms. So unaona watazamaji wangu, ni jambo ambalo limeweza kuthibitishwa kwamba huyu Vice President JD yeye hatokuwa anakuja hapa nchini Kenya katika hizo ziara zake za kuja kumtembelea Rais William Samoei Ruto na pia kuendelea kutengeneza uhusiano mwema kati ya nchi ya Kenya na nchi ya United States. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke pale ground muweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo. Wewe mwenyewe ndio utajua uone kama William Samoei Ruto, je, atatoboa kweli pale mwaka wa 2027, atakubalika kama vile ambavyo alikubalika pale mwaka wa 2022? Kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi pale kwa ground, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa William Samoei Ruto. Unajua kule Samburu, watazamaji wangu, hatuwezi tukasema kwamba ni eneo ambalo lilimsupport William Samoei Ruto kwa kwa pakubwa sana kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 ukilinganisha na eneo kama Mlima Kenya, eneo kama Rift Valley, eneo kama kule Nairobi. Hayo tu ni baadhi ya maeneo ambayo watazamaji wangu tunaweza kusema kwamba William Samoei Ruto alipata kura mingi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Na sasa kwanza kabisa pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, ndio mambo yamemwendea mrama kabisa. Sio William Samoei Ruto peke yake, kiongozi yoyote ambaye anaisupport serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya broad based government yupo taabani tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Hebu jione vile hali imemkumba William Samoei Ruto kule Samburu County siku ya leo, na akona ujumbe gani hasa kwa viongozi wa upinzani ambao wako na mpango wa kumng'atua kwenye uongozi pale mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea hii video ya William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, na kumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ama namna gani? Mtu ya fitina na ukabila na chuki anaweza kubadilisha nchi? Eh? Anaweza kubadilisha nchi? Si umesikia kuna watu wanaongea tu barabarani huko. Oh, fitina, kabila hii, kabila ile, kona hii, kona ile, chuki, matusi. Hawana mpango yeyote. Ama namna gani? Wakae kando. Sasa kama mtu hana sera, hana agenda, hajui kupanga lami, hajui kupanga soko, hajui kupanga shule kama hii, hana hata akili yako naye kidogo. Eh? Mnasema tupange Kenya pamoja? Nyinyi watu wa Serata mko pamoja? Tuungane. Na mimi nashukuru hawa viongozi, sisi wote tumeungana sasa, sisi ni timu moja. Mnaelewa? Mnajua mimi nilikubaliana na former Prime Minister Raila Amolo Odinga, tukasema tuondoe siasa ya chuki Kenya, tuondoe siasa ya ukabila, tuunganishe Wakenya wote. Ndio tukatengeneza serikali ya broad based, ya mapana na marefu ya kuunganisha Wakenya wote. Nyinyi mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane sisi wote tuwe timu moja, timu Samburu na timu Kenya. Hebu niole wala watu. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kuwaona, lakini mbona mnakaa kama ninyi ni wageni? Siku ile mimi nilikuja hapa, mbona sikuwaona? Mlikuwa wapi? Eh? Nani aliniona hapa siku hiyo? Eh? Lakini mimi naona kuna watu wengine hapa wanakaa kama wageni. Eh? Sisi ndio wenye hapa. Eh? Si mimi nilikuwa hapa. So tutapangana na nyinyi ndio kazi hii iweze kusonga mbele. Tumeelewana watu wa Serata? Eh? Na ninawapenda sana. Nimefurahi sana kuwaona. Si ndio? So tutashirikiana, si ndio? Wacha niulize hawa viongozi.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona William Samoei Ruto wakati anaendelea na ziara zake za maendeleo, lazima aguzie mambo ya kisiasa, kwa sababu anajua sasa hivi kitu ambacho kinaweza kumrudisha nyuma kama hatokizungumzia ni kuhusiana na mpangilio wake kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na anajua kuna viongozi ambao ni tishio sana. Kuna viongozi kama kina Rigathi Gachagua, kina Kalonzo Musyoka, kina Fred Matiang'i. The United Opposition kwa ujumla, watazamaji wangu, sasa hivi inazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, na ninajua William Samoei Ruto anajaribu kutafuta mbinu ambayo atavunja hii United Opposition, angalau anaweza kupata baadhi yao viongozi wafanye kazi na yeye, wamsupport kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kupokelewa pale ground, kama vile ambavyo umeweza kujionea siku ya leo. Kuna watu tu wamejitokeza kule Samburu County kushuhudia ni maendeleo gani ambayo atazidi kuwafanyia na ni mambo gani ambayo atazidi kuwa promise. Lakini ukiangalia idadi ya waliohudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto sio idadi kubwa sana ya wananchi, kwa sababu wananchi wamekuja kuchoshwa na fake promises, wamekuja kuchoshwa na kupewa ahadi za uongo, ahadi ambazo hazitimiziki, ahadi ambazo zinajikokota kwa muda mrefu. Je, kwa maoni yako mtazamaji, tunapoelekea pale mwaka wa 2027, wewe uko kwa upande gani? Je, uko kwa upande wa kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili, ama wewe uko upande wa one term kwenye United Opposition ambayo inataka kumng'atua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla ya kutamatisha nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.